Mazuri ya gavana, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, karibu sana hapa Bondeni, mkiwa na Riggy G, our Deputy President. As the Minister for Lands and Housing, I want to confirm to you that the journey to do these housing projects is on course. Your Excellency, asanti sana kwa sababu mwaka huu umeonyesha serikali yote nguvu ya serikali kwa hii kazi ya ujenzi wa nyumba. Your Excellency, you have given us huge support. 600 units are here, Your Excellency. One bedroom, 1.5 million, two bedroom, 2 million shillings, 3 million, and then bedroom tatu ni 4 million. Your Excellency, kazi ya kujenga manyumba imesaidia the last 2 years vijana 3,000 hapa. Masaiti yako yote ya kazi ya housing, Your Excellency, tumekupatia rekodi na ninajua utatangazia wananchi. But I must respond to my society, the Law Society of Kenya, because I saw the president of the Law Society of Kenya, Your Excellency, yesterday with something he was calling Maandamano. Your Excellency, the problem that I saw, even though he had called the lawyers, the person who was actually behind the demonstration is Stephen Kalonzo Musyoka na Wamalwa. Your Excellency, that defeats the purpose. Na sasa tumejua ni nani amekuwa akifanya hiyo maandamano, akifanya makesi kotini. We now are aware of the problem behind the scenes. Now it is not behind the scenes. I want to ask Kalonzo Musyoka to give me solution. I want to ask my president of the Law Society of Kenya to give me memorandum, to give me ideas about the housing levy. You know, Section 4, Your Excellency, mandates the Law Society to assist the government in administration of justice. We have not received any memorandum. We have not received any idea from the Law Society. And with that, Your Excellency, I want to say, Hinga and myself, ukisema tuende right, tunaenda right, tujenge nyumba. Your Excellency, I have my colleague Njero here, Zakaria, ambaye si mnajua Zakaria? Mnajua Zakaria? Waziri wa maji. Your Excellency, wacha tu, unajua hapa ni nyumbani kwake, wacha aseme moja. Tuendelee na kazi ya manyumba, tuendelee na kazi ya kujenga.
Asante sana. Your Excellency, hapa niko nyumbani. Your Excellency, hapa nyuma.